Zipo, lakini mwenye kumaliza changamoto hizo wakati mwingine sio fedha, wakati mwingine sio akili, mpaka Mungu mwenyewe kupokea majumba, kupokea magari na uponyaji usiokuwa na kanuni za kimungu haupo. Mungu amesema. Wiki iliyopita naye akakamatwa ugoni hapo hapo nyumbani kwa mchungaji. Sasa mtaa ukasema huyu jamaa hatari la kuchoma moto. Watu wa mtaa wakachachamaa, wakasema huyu sio mchungaji, usichome kanisa, kanisa halina shida, mwenye shida ni mtu. Mkichoma kanisa Wananzengo mtapata shida. Wakasema kuzisiwepo ibada hapo, maana kanisa amelijenga kwenye familia yake. Sasa labda likihamishwa kwenda sehemu nyingine, ndipo enda kapige faini. Kwa hiyo washirika wake wote wakafanyaje? Kupukutika. Kwa hiyo mtu ambaye hana kiu na hamu.